Mtazamaji wa Buha TV popote pale ulipo, majina yangu naitwa Ananias J Kalula. Hakikisha una subscribe kwenye channel yetu, lakini pia unatembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, lakini pia na Buha News pale kwenye website yetu ili uweze kupata taarifa mbalimbali. Niko hapa kukusogezea taarifa ambayo ni nyeti sana. Kuna mama mmoja ambaye ameonyesha ushupavu. Mama anaonyesha ushupavu, ni kitu ambacho hatujazoea. Tumezoea kazi kama hizi zinafanywa na wakina baba. Tizama hapa. Yes, huyu ni mama ambaye anafanya kazi ya kuendesha hizi gurudumu ambazo mmeziona au bulldozer. Bulldozer maeneo ya hapa Kasulu, barabara ya Kibondo Road to Kasulu ambayo inatengenezwa mpaka sasa. Mama atatueleza kitu gani ambacho kilimsukuma mpaka anajiingiza kwenye tasnia hii ya uendeshaji wa vifaa vya moto kama hivi ambavyo mara nyingi tukiviona tu unaogopa hata kusogelea. Mama yeye kaweza. Karibu.
Ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe, like na kucomment Buha Media. Asante.
Tungependa kujua ujasiri na udhubutu uliutoa wapi wa kuweza kufanya hii kazi?
Kwanza nilikuwa naipenda. Ya, nilikuwa nikiona hii vifaa kama hivi mitambo huwa ninaifurahia. Katika kuifurahia nikaenda kuomba sehemu husika nifundishwe. Nikafundishwa kwa muda, maana nilikuwa pia nafanya kazi sehemu nyingine. Nilivyoweza wakanipa kipaumbele. Wakanipa kitengo pia nikawa kama operator, nikakomaa, nikaenda kutafuta cheti na leseni. Hatimaye nimekuwa operator kweli.
Okay, asante. Ulianza lini?
2011.
2011. Na kipindi hiko ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
22.
Miaka 22. Okay. Changamoto zipi ambazo umezipitia mpaka kufikia hapa?
Kwa kweli changamoto ni nyingi, nyingi sana. Changamoto ni nyingi. Kwanza kutokuaminiwa. Yaani unaweza ukaenda kuomba kazi kwenye kampuni, wakikuona ni mwanamke huwa wanakuwa wanasita kukuchukua. Lakini wanapokupa nafasi, mfano kama mimi, wakikubali, wakanipa nafasi, ninapofanya kazi wanafurahi. Na kuwa nawapa kwamba okay, kumbe anaweza.
Mara nyingi kwenye kazi kama hizi ngumu ambazo tumezoea zinafanywa na wakina baba, changamoto kubwa sana huwa ni ya mahusiano. Kulingana na jinsi ulivyo, muonekano mzuri wa kuvutia. Haujakutana na changamoto kama hizi?
Ya, nimekutana nazo ila hazikuwa changamoto kubwa kama ninazokutana nazo katika kutafuta kazi. Hizo zipo na inategemea unazipokeaje. Binafsi huwa nikikutana na changamoto kama hiyo, na imani inakuwa labda ni ofisi, inakuwa sehemu moja, ni kama idara moja, yani kama kwenye department inakuwa ni pati moja. Lakini kunakuwa kuna uongozi wa juu, uongozi gani. Huwa ninaachana na huo uongozi, nafuata uongozi mwingine, maisha yangu yanaenda vizuri ya kazi na ninafanikiwa.
Hujakutana na magoti yako nataka uonekane huko, yani vipi?
Mimi ni mzaliwa wa Arusha. Asili yangu mimi ni Iringa, ila nimezaliwa Arusha, nimekulia Arusha, kazi nimejifunzia Arusha pia, na huku nimekuja kikazi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unamweleza nini?
Kwa kweli nafurahia jitihada zake na nimefurahi kwa sababu amekuwa wa kwanza kutufanya na sisi wanawake tuonekane tunaweza, au sisi watoto, maana yule ni mama yetu. Mama akifanya jambo anatufanya na sisi tuwe wajasiri kufanya zaidi.
Kwa majina mimi naitwa Kelvin Msafiri Juma.
Tumeona dada yetu anapiga kazi. Labda wewe kitu gani ambacho kinakuvutia kutoka kwake?
Yaani kwanza kiukweli ni jambo la kufurahisha sana. Unajua kipindi cha nyuma madada wengi walikuwa wanashindwa kufanya kazi kwa kujiamini. Kutokujiamini, hapana, hii kazi labda ni ya wanaume tu. Hapana. Ni moja changamoto fulani ambao waga zinapitia hivyo wanashindwa kuogopa hivyo kutokujiamini. Ila naamini kutokana na dada yetu kwa kuwa yeye amejituma na ni kitu ambacho alikuwa anakitaka kutoka moyoni, ameweza. Kwa hiyo natamani sana wengine wawe ni mfano, waweze kujituma, wafikie malengo yao wanayoyataka. Wasiogope eti oh, hizo kazi za wanaume, hapana.
Kwa majina naitwa Elia Tumaini.
Nyie mnalichukuliaje hili jambo mnapoona dada kama huyu anapiga kazi ngumu kama hizi?
Ni jambo zuri sana, jambo la heri. Dada kama dada huyu hapo kujituma Kusomea masuala kama hayo. Mimi nashauri madada wengine wajitokeze kusomea vitu kama hivyo, wao wanajiajiri kama hivyo, wanaajiriwa kama hivyo, kuliko kutegemea pesa za wanaume.
Ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe, like na kucomment Buha Media. Asante.